Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu mahali popote ulipo, ninakukaribisha tena usiku wa leo, usiku wa baraka ambapo Mungu ametuleta tena katika chombo hiki kuweza kusema na wewe neno la Mungu.
Amen. Mm.
Na kabla ya kusema na wewe chochote, basi tuliite jina la Bwana.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya usiku huu na wakati huu mzuri wa baraka ambao umetupa ili tuweze kukutana katika Bwana Yesu majira haya ili kusema na wasikilizaji wetu wanaotusikia ndani ya jiji hili la Mwanza, nje ya jiji la Mwanza, mahali popote kwenye mtandao, mahali popote na katika maeneo mbalimbali, tunaachilia nguvu zako na uweza wako. Tunakuita usiku wa leo, tembelea watu hawa, tembelea watu wa mama hao, tembelea wa baba, tembelea vijana, tembelea kila mtu katika jina la Yesu, mahali popote alipo. Inawezekana mwingine amekata tamaa, amekatishwa tamaa na mazingira, kazi, biashara, ndoa, familia, watoto, afya, chochote kile. Usiku wa leo tunaachilia nguvu zako na uweza wako, tunaachilia mkono wako upate kukutana naye, umwinue katika jina la Yesu, upate kumpa nguvu. Rejesha matumaini, rejesha furaha iliyoondoka, rejesha amani iliyoondoka, rejesha katika jina la Yesu uzima ulioibiwa na shetani. Usiku wa leo Bwana, tunatangaza ushindi na baraka zako. Wakati huu tunatangaza uweza wako utawale na utamalaki mahali popote, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukubariki Mwokozi. Amen.
Amen.
Usiku wa leo msikilizaji wangu, ninakupenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha baraka, kipindi cha neno la Mungu.
Mm.
Ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kukusaidia, Mungu anakwenda kusema nawe, Mungu anakwenda kukugusa, Mungu anakwenda kukutana na haja yako. Haijalishi umepitia mambo gani, unapitia mambo gani, umekutana na nini, umeambiwa nini, lakini nikupe habari njema kwamba Yesu usiku wa leo au wakati huu atakusaidia, atakutetea, atakupigania. Haijalishi ni nini kimekuvunja moyo, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu katika jina la Yesu kukuinua. Wakati huu jumbe wa leo naotaka kusema na wewe unasema pokea tamko kutoka kwa Yesu.
Amen.
Pokea tamko au neno la Yesu kwa ajili ya mambo unayopitia.
Mm.
Tutasoma katika Injili hiyo ya Luka Mtakatifu sura ya 5, halafu nitakuwa na muda mzuri wa kuomba na wewe, kukuombea, na Yesu atakuweka huru.
Amen.
Haijalishi ni nini kimekuvunja moyo, lakini Yesu usiku wa leo anarejesha matumaini kwako. Luka ile sura ya 5 na mstari wa, tutaanzia pale katika mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini ujumbe wetu unatoka katika ule mstari wa 5, nami nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, Luka 5, Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni. Akamtaka akipeleke kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Yaani akatafuta nafasi ili asisongwe songwe na ule umati, akae mahali ambapo angalau kutakuwa na distance, umbali wa watu kutokumsogelea. Sasa ndipo akaingia kwenye kile chombo, ule mtumbwi waliokuwa pale katika eneo lile, mkutano ule waliokuwa wanamsikiliza.
Amen. Mm.
Ndipo akamwambia, akatamka, akasema, mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue. Haya, Petro au Simoni anaambiwa.
Mm.
Tuone mwitikio wa Simon. Mstari wa 5, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Badala ya Simoni kuitikia tamko la Yesu alilomwambia Yesu, Petro anaanza kutoa udhuru. Simon anaanza kutoa sababu. Bwana mkubwa, tumefanya hii kazi usiku kucha, lakini hatujapata chochote. Petro au Simoni akajitetea, akatoa sababu nyingi. Tumechoka, tunasikia njaa, lakini tumekaa baharini usiku kucha, hatujapata chochote. Simoni alifikiri kwamba sababu hizo zingemfanya Yesu pengine akate tamaa au asiendelee kusisitiza.
Mm.
Lakini pamoja na sababu hizo neno la Yesu likabaki pale pale. Tweka kilindini, shusha nyavu, nendeni mkavue. Majibu baada ya hapo kujibishana ndipo mstari ule wa mwisho katika mstari wa 5 c, Simon anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hey, Simon anatambua kwamba neno alilotamka Yesu lina nguvu.
Amen.
Hey, tamko la Yesu lina nguvu.
Amen.
Ndipo anaporejea anasema, kwa kuwa wewe umetamka neno, sina la kupinga tena, sina sababu, sina uzuru mwingine, kwa hivyo nitafanya hivyo.
Amen.
Na tunaona Petro Simon anapolitii neno la Yesu, nini kinatokea? Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Amen. Mm.
Unaona msikilizaji wangu, matokeo ya kutii tamko la Yesu, tunapata faida nyingi.
Amen.
Usiku wa leo, hicho kinachokusumbua, unachohitaji, unahitaji tamko la Yesu tu.
Mm. Ndio. Amen.
Unahitaji neno la Yesu.
Amen.
Unahitaji tamko la Yesu.
Amen.
Haijalishi ni mazingira gani unayopitia, haijalishi ni nini umekutana nacho, unahitaji tamko la Yesu kwenye hiyo familia yako.
Mm. Amen.
Unahitaji tamko la Yesu kwenye afya yako.
Mm.
Hata kama madaktari wamekwambia kwamba hakuna matibabu tena, wao wamefika mwisho, lakini unachohitaji ni tamko la Yesu.
Amen.
Yesu bado hajasema kitu. Na usiku wa leo na wakati huu Mungu amenileta ili uweze kupokea neno la Mungu la kukufungua, neno la Mungu la kukutoa hapo ulipo, neno la Mungu la kukuinua.
Amen. Mm.
Ndio maana usiku wa leo, ndio maana wakati huu, ni majira haya, niko hapa kusema nawe neno la Mungu, kukuambia tatizo lilopitia ni tatizo dogo sana kwa Mungu.
Amen.
Ni tatizo dogo sana kwa Yesu.
Amen.
Ni tatizo dogo sana kwa Mungu.
Mm.
Mungu wetu hashindwi. Hata kama madaktari wameshindwa, lakini Mungu hashindwi.
Amen.
Ninazo habari njema, msikilizaji wangu, kwamba jambo unalolipitia ufumbuzi upo.
Mm. Amen.
Na anayeweza kutatua jambo hilo si mwingine, ni Yesu Kristo. Ni Mungu.
Amen. Amen.
Ni Mungu mwenye nguvu.
Analo tamko la kutamkia mahali popote ulipo.
Amen.
Yesu analo tamko kwenye hiyo ndoa yako. Yesu analo tamko kwenye hiyo biashara yako. Yesu analo tamko kwenye huyo mume wako ambaye ugomvi hauishi.
Amen.
Yesu analo tamko kwa hawa watoto wako. Yesu analo neno katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Yesu analo tamko kwenye biashara yako. Yesu analo tamko kwenye familia yako ambayo imekukatisha tamaa, kwa wazazi wako, kila eneo. Yesu analo tamko kwenye hiyo biashara unayofanya, kwenye hiyo kazi. Usikate tamaa, usivunjike. Inawezekana umefika mahali pa kukata tamaa, unaona kwamba dunia imekuacha, marafiki wamekuacha, ndugu wamekuacha, huna mtu yeyote wa karibu na wewe. Lakini wakati huna majira haya, niko hapa kukwambia usikate tamaa.
Amen.
Bado Yesu anaweza kukusaidia.
Amen.
Bado Mungu yupo.
Amen.
Bado msaada upo.
Amen.
Bado ufumbuzi upo.
Amen.
Bado njia ipo. Bado uwezo wa Mungu upo kukusaidia.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Yesu yupo kusaidia.
Amen.
Cha kufanya ni wewe ni kusikiliza neno la Mungu au kukimbilia Mungu akusaidie. Inawezekana umetafuta njia mbadala za kukusaidia lakini hujapata matokeo. Kama ambavyo Simon Petro na wenzake walikuwa wamevua usiku kucha samaki hawakupata, wamekata tamaa. Sasa wakaamua tu basi wasafishe nyavu waandae kwa ajili ya usiku, lakini tamko la Mungu linabadilisha.
Amen.
Kumbuka, wavuvi wanavua usiku, mchana hawezi kupata samaki. Lakini kwa ajili ya tamko la Yesu, tamko la Yesu linabadilisha majira na nyakati. Haijalishi ni wakati gani, lakini Yesu anaweza kukutendea. Yesu anaweza kubadilisha jambo hilo lilokuvunja moyo, lilokukatisha tamaa. Kazi au unachotakiwa kufanya wewe ni kumwamini Yesu, ni kumpa Yesu nafasi, ni kumwachia Mungu, ni kumkimbilia Mungu, ni kumsikiliza Mungu, ni kuheshimu kile utakachoambiwa.
Amen. Amen.
Na usiku wa leo au wakati huu tunaposikiliza neno hili, Mungu amenileta mimi mtumishi wake ili niweze kuongea na wewe, na ndio maana ameleta neno hili ili likuinue, likuondoe mahali hapo ulipokatishwa tamaa, likupeleke viwango vingine. Kwa hiyo kazi unayotakiwa kufanya ni kusikiliza maelekezo, maelekezo ambayo Mungu anasema kupitia neno lake.
Amen.
Maelekezo. Maelekezo ya kwanza ili upate msaada, jambo la kwanza unahitaji kumgeukia Yesu, unahitaji kumwamini Yesu, unahitaji kumkubali Yesu, unahitaji kumpa Yesu maisha yako, unahitaji kujiachilia kwa Yesu ili akusaidie.
Amen. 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 Amen.
Pasipo kujisalimisha, kusarenda kwa Yesu, huwezi kufanikiwa. Mbona umeenda kwa waganga? Mbona umepewa vitu vingi vya kukusaidia, visaidizi, lakini havijakusaidia? Lakini wakati huu ninao ujasiri kukwambia kwamba Mungu ambaye nimemleta au nayemsema katika kipindi hiki au katika wakati huu ni Yesu asiyeshindwa na jambo lolote.
Amen.
Anaweza kukusaidia.
Amen.
Wewe ni kuamini. Kama umejaribisha njia zote imeshindikana, nikupe ushauri, jaribisha njia hii.
Amen.
Jaribisha Yesu.
Amen.
Kimbilia Yesu.
Amen.
Mpende, mgeukie Yesu.
Amen.
Njoo kwa Yesu, atakusaidia, atakuondoa kwenye hilo tatizo, atakufungua, atakuweka huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu ambaye yuko kila mahali, hata mahali hapa yupo.
Amen.
Hapo hapo ulipo yupo. Popote ulipo yupo.
Amen.
Anakuona, anakusikia.
Amen.
Lakini kwa kuwa hujampa nafasi, lakini kwa kuwa hujamtaka yeye akusaidie, yeye akutetee, ndio maana hujaona msaada. Lakini kama unataka msaada wake, Lazima ujisalimishe, lazima mkimbilie, lazima ujiachilie kwake.
Amen. Amen. Amen.
Na ninapotaka kwenda kumaliza, kabla ya kumaliza, nitakuwa na maombi maalum kwa ajili yako wewe. Haijalishi kama nilivyosema ni jambo gani ulilonalo usiku wa leo, Mungu amenipaka mafuta. Wakati huu, majira haya, ninayo mafuta juu yangu kwa ajili yako. Nitaomba na wewe na Mungu atakutetea. Haijalishi umepitia mambo gani na ni nini kimekukatisha tamaa. Kwa neno la Yesu usiku wa leo atakufungua, atakuweka huru, atakuondoa kwenye hilo tatizo. Sasa unachohitaji kufanya kama alivyofanya Simon ni kutii, ni kusarenda, ni kunyosha mikono juu na kufanya kukubali ushauri ambao Yesu atakupatia usiku wa leo.
Amen.
Ushauri atakaokupatia usiku wa leo. Kama Simon alivyotii ushauri wa Yesu, maelekezo ya Yesu, tunaona ndipo Simon anapopata mafanikio na wenzake wanapata mafanikio. Ukisoma ule mstari unavyoendelea, utaona walikwenda, walipopeleka kile chombo walipata samaki wengi mpaka chombo kinataka kuzama.
Mm.
Ndivyo ilivyo usiku wa leo na majira hayo, ukimkimbilia Yesu, ukaamua kujisalimisha kwake, ukampa nafasi akutetee, oh, utashangaa mambo makubwa Mungu atakakutendea.
Mm.
Utashangaa, utashangaa, utashangaa.
Amen.
Mungu atakushangaza, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakusaidia, Mungu atakuondoa katika hilo tatizo kabisa kabisa.
Amen. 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 Mm.
Mungu yupo.
Amen.
Ninamsema Mungu ambaye nimemuona akifanya mambo ya ajabu kabisa.
Amen.
Sisemi kwamba na kushawishi na kutia moyo au najitangaza, hapana. Nasema vitu ambavyo nimeviona Yesu akivifanya. Nimeona kwa macho yangu Yesu akiponya mtu aliyekuwa na ukimwi miaka 7 na mume wake alishakufa, lakini Yesu alimponya na mpaka leo ni mzima wa afya ya kutosha, na vyeti alivyokuwa amepima na ukimwi, lakini baada ya kuomba naye Mungu alipomweka huru, hizo hizo hospitali nikamwambia nenda huko huko ulikopimwa.
Amen. Amen.
Walipopima wakakuta hana tatizo tena. Mpimaji wa mwisho kwenye hospitali moja akamwambia, ho, naona kama damu yako ni kama ya mtoto, kwamba hukuwahi kuwa na ukimwi.
Mm.
Ha! Kwa nini? Tunapojikabidhi kwa Yesu, tunapolitii tamko la Yesu, Yesu analeta mabadiliko.
Amen.
Mama mwingine alikuwa hana watoto kwa muda mrefu, alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka kama 4, lakini aliposikia habari za Yesu, tulikuwa na semina tukatangaza, alipokuja tukaomba naye. Leo hii huyu mama ana watoto wawili. Mungu amempa watoto wawili. Inawezekana usiku wa leo au wakati huu na wewe Mungu akakutoa akakufuta machozi. Haijalishi ni jambo gani limekuvunja moyo, lakini Yesu yuko mahali hapa kukusaidia. Sasa kabla sijakuombea kwa ajili ya jambo hilo unalopitia, msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, unaponitazama katika vyombo vyetu au YouTube au katika maeneo mbalimbali, msikilizaji unayesikiza kwenye chombo cha redio, nataka niseme kabla sija kuombea kwa ajili ya tatizo lako, jambo la kwanza, ili Yesu akutetee, unahitaji kujisalimisha kwake kama Simon alivyofanya. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako, unahitaji kumwamini, unahitaji kumkubali, unahitaji kujitoa, unahitaji kutubu dhambi zako zote. Inawezekana, inawezekana. Hakukote ulikopitia kulingana kutokana na tatizo ulilokuwa nalo, kuna mambo mengi umefanya, vituko vingi, unahitaji kutengeneza. Ili Yesu akusaidie, ni lazima umkaribishe kwenye maisha yako. Na anakujaje? Kwa njia ya toba, kujisalimisha kwake, kutubu dhambi zako zote.
Amen.
Nataka nifanye maombi ya upatanisho na wewe mahali popote ulipo, nami Nataka niombe na wewe, wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya maombi ya upatanisho, na nataka nikualike, fuatisha maneno haya nitakayokuwa ninayatamka. Nitatamka maneno haya na wewe yatamke kwa imani. Tamka kwa imani, kisha iko nguvu ya Mungu inakuja kugeuza hiyo hali uliokuwa unapitia na kukufanya upya katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa yataondoka usiku wa leo. Kama ni biashara ilikuwa na changamoto, Bwana atakuondoa kwenye hiyo changamoto, ataiondoa hiyo changamoto kwenye biashara.
Amen.
Kama ni changamoto kwenye kazi, kazini kwako, ofisini, Yesu ataiondoa hiyo changamoto. Changamoto yoyote mahali popote, kama ni utasa kwenye, sikia mtumishi anataka kuomba kwa ajili ya matengenezo au kuongoza mtu sala toba, anasema wacha nifuatishe tu, nifuatishe. Lakini kumbuka maombi haya sio ya kufuatisha tu, ni maombi ya maamuzi. Fanya maamuzi, maamuzi, maanisha, halafu kuna kitu kitatokea. Tamka maneno haya sasa tunapokwenda sasa kuomba. Kama uko nyumbani, unaweza kupiga magoti hapo hapo ulipo na unyanyue mikono yako juu. Kama uko kwenye kazi, biashara yako, tamka maneno haya. Kama uko kwenye chombo cha usafiri, tamka maneno haya. Halafu iko nguvu ya Mungu itakuja hapo hapo ulipo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, usiku wa leo nimelisikia neno lako, ninajisalimisha kwako, ninatubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninaamua kubadilika, kugeuka. Ninaomba unisaidie. Ninajiondoa katika vifungo mbalimbali nilivyojiingiza kwa kujua au kutokujua. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kunipokea. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nitakase kwa damu yako inayotakasa dhambi zote, inisafishe na kuniweka huru. Katika jina la Yesu najikabidhi kwako. Katika jina la Yesu nikikushukuru. Amen.
Amen.
Msikilizaji, nataka nikuombee sasa. Weka mkono mahali popote ulipo, chochote, au kama ni biashara, weka mkono hapo hapo na kwenda kuomba. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka hapo hapo ulipo. Uko uwezo wa Mungu unakwenda kukutana na wewe hapo hapo ulipo. Amini sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya majira haya, wakati huu mzuri, wakati wa baraka. Asante kwa msikilizaji wangu ambaye anapitia mambo magumu. Bwana Yesu, ninatamka neno kwa ajili ya hiyo biashara. Toeka katika jina la Yesu, roho ya uzito, ugumu, roho ya kufirisika, toeka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa kwenye huu mwili, toeka kwa jina la Yesu. Roho ya chuma uleta kwenye biashara, toeka. Hiyo miguu inayosikia maumivu kila wakati, ninaitangaza uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima kwenye hiyo miguu, pokea uzima kwenye hilo tumbo. Hilo tumbo nalifungua, nafungua hiyo roho ya utasa, naivunja vunja, toeka kwenye hilo tumbo. Hiyo roho ya utasa toeka kwa mamlaka ya jina Yesu. Napanda roho njema, hilo tumbo lianza kupokea watoto katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Hayo masumbuko kwenye hiyo kazi na vunja vunja katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Ugomvi usioisha kwenye hiyo ndoa, toeka kwa jina la Yesu. Kila namna ya kishetani, madhabahu zote za kichawi na kishirikina nazivunja kwa jina la Yesu kwenye hiyo familia, nazivunja kwa jina la Yesu kwenye hiyo biashara, nazivunja kwa jina la Yesu kwenye hiyo afya. Toeka magonjwa, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwenye kifua, toeka kwenye tumbo, toeka kwenye miguu, toeka kila mahali. Napanda uzima, pokea uzima mahali ulipo, pokea neema ya Bwana mahali ulipo, pokea nguvu za Bwana mahali ulipo, upenyo uingie katika jina la Yesu. Ndio, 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 naona uzima unaingia, unaingia kwenye huo mwili wako. Naona uponyaji unakuja hapo ulipo katika jina la Yesu. Biashara yako inainuliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako inatengenezwa, huo mtaji hautakatika tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Umesubiri mume, mchumba kwa muda mrefu, Bwana anakuletea mchumba katika jina la Yesu. Pokea mchumba, na isiwe uchumba tu ambao unakaa miaka mingi halafu unaharibika. Uwe ni uchumba wa kuelekea kwenye ndoa katika jina la Yesu. Bwana akutetee, awatetee watoto wako kwenye masomo yao katika jina la Yesu. Pokea upenyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Imekuwa katika jina Yesu.
Amen.
Bwana, pokea utukufu na heshima kwa msikilizaji wangu mahali popote, na kushukuru kwa uponyaji, na kushukuru kwa miujiza, na kushukuru kwa uweza wako, na kushukuru kwa nguvu zako, na kushukuru kwa kuwafunga na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako ndilo linalotupa upenyo na uhuru wa kupokea miujiza. Asante kwa miujiza iliyofanyika. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Msikilizaji, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante kwa kusikiliza, na kabisa nina uhakika kabisa kuna kitu kimefanyika ndani yako. Wewe ambaye umepokea muujiza na Mungu amekufanyia kitu, ni naomba tujulishe 0755 753936, 0755 753936. Piga namba ya simu hiyo, tushirikishe pia, tumshukuru Mungu pamoja na wewe. Naamini kabisa kuna kitu kimefanyika, na wewe unahitaji maombi, ushauri, unaweza ukatumia namba hiyo hiyo kupiga simu, tutakuombea na tutakushauri pengine mahali ambapo unahitaji ushauri.
Amen.